Bismillah, alhamdulillah, sasa rasulillah. Ndugu zanguni, tunamkaribisha mwezi Ramadhani, mgeni yuko mlangoni. Wengi wanasema Ramadhani inakaribia, baada ya muda sema Ramadhani inaondoka. Ramadhani haondoki, kila mwaka atakuja kwa muda yake, madama dunia yupo, bado kiyama hajasimama. Lakini mimi na wewe tu tutakosa Ramadhani au hatukosi. Wangapi mwaka jana umehudhuria Ramadhani, mwaka huu hawapo, wako wamefariki. Sasa ndugu zangu, tujitahidi sana. Nasaha wangu leo nataka nikutoa fupi. Sisi tuna maradhi katika nchi yetu hapa East Africa, hasa Kenya na Tanzania, ambayo mwezi Ramadhani watu wanakhtalifiana kwa madamu wa mwezi. Mimi nimesema zaidi ya mara moja katika kikao mbalimbali, darasa mbalimbali. Hii masala ya madamu wa mwezi, masala ni khilafu. Huyu anasema madamu ya kitaifa au wengine anasema kimataifa. Wote hawana ushahidi moja kwa moja Mtume anasema hivi, lakini kila mmoja anatumia kauli ya Mtume, yeye anaelewa Mtume anakusudia hivi. Na hii khilafu aina hii sheria imetoa ruhusa watu wakhtilafiana, lakini haipendezi. Narudia tena, haipendezi katika nchi moja Waislamu nchi moja kukhtilafiana haipendezi, ni aibu. Lakini Waislamu dunia wanakhtilafiana nchi na nchi. Mfano mimi nimeishi miaka kadha Yemen kwetu kule, ilikuwa mimi nafunga Ramadhani wala siangalii Saudia, ambaye Saudia ni jirani yetu, nchi na nchi. Ilikuwa Yemen tunashangaa siku nyingine kama Wasaudia na wao wameelewana kisiasa wanafatana, wakhtalafiana kwa siasa kila mmoja yake. So, unajua watu wa siasa mambo yao wanajuana wao kwa wao. Sasa Sheikh Al-Albani anasema mina siasa tarku siasa, katika siasa mwenyewe achana ya siasa, katika siasa kaa mbali na siasa, hasa watu wa dini. Lakini mambo ya Arafa ilikuwa moja, lakini Ramadhani kuingia na kutoka ilikuwa nchi na nchi wanakhtalifiana. Kama Waislamu wengi wanajua, kama Jumamosi itakuwa Ramadhani, nchi wa Arabu wengine watafunga, wengine watasema Jumapili, kawaida hii. Lakini Waislamu wa nchi moja kukhtilafiana baina yao, hii hakuna, ni aibu kwetu. Na madama kila mmoja unasema masala ni khilaf, kila mmoja ana msimamo wake, mshinde kufanya kukaa pamoja kutafuta solution ya kujumuisha umma, basi kila mmoja aendelee na rai yake, tumheshimu huyu, amheshimu hao na hao amheshimu hao. Kila mmoja aseme kama amesema Imamu wetu Shafi. Shafi anasema kauli sawab yahtamilu al-khata, sema kauli yangu mimi naona ni sawa, lakini huenda mimi nimekosea. Kauli mtu amenipinga mimi, sema Shafi, naona kauli yake ni kosa, lakini huenda yeye amebatia. Hii tuishi kwa hivi, tuheshimiane, tulinde undugu wetu, umoja wetu ya Waislamu. Kila mmoja amefuata msimamo wake na washekhe wake, tumheshimu. Wengine wako kinyume na wewe, mheshimu. Uislamu ni kubwa sana, hata wewe yani atatosha wote tuweze kutujumika, lakini tuweka hikdi, bukda, gomvi, watu hawaongei, hawasalimiani, matusi sio sahihi. Mwingine wanasema Sheikh Abdul Qadir bana yuko ana dini ya mseto. Sio dini ya mseto, hii dini ya Allah Taala, na mimi naamini hivi. Masala ya tawi tawi ndogo ndogo usigawe umma. Kama na hoja yako weka wazi kwa adabu, kwa heshima, usivunje heshima mtu. Wewe shida yako una kitu yako, weka hoja lako, ushahidi wako mbele. Mimi naona hii haifai, naona hivi, lakini ushahidi wangu hapa, tutakuheshimu. Lakini kushambuliana, kumtukana mtu, kumtuhumu mtu sio sahihi. Tumeshazoea sisi. Mwingine anasema hao mawahabi, hakuna madhhab inaitwa mawahabia, hakuna. Na mwingine anasema hao makhurafi, hakuna madhhab inaitwa khurafi. Khurafi mawahabi wanakusudia wafuasi wa Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Alikuwa anaishi Saudia na madhhabi yake ilikuwa Hanbali, wala hakuna madhhabi inaitwa Wahabi. Lakini watu wengine wanasema Wahabi wanakusudia matusi, hiyo sio sahihi. Na wengine waambia watu makhurafi hao. Khurafa maana yake watu hawana kitu mashiko, watu na khurafa hawana mashiko, yani dini yao wote dini ya feki, na hii matusi sio sahihi. Wewe unaambia Wahabi, wengine wanakuambia wewe khurafi. Hii ni shutma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tabia ya Muislamu hana tabia ya kushtumu. Almu'min laysa bil'an, Mtume anasema Muislamu hana tabia ya kushtumu. Ni aibu, ni haifai. Mpaka sasa hivi nimesikia watu wengine wanasema fulani mahizbi, wengine wanasema Sheikh Abdul Qadir ni mahizbi. Sasa hao ndugu zangu, mara nyingine mimi nashangaa, wewe unatamka neno hata maana yake hujui. Mahizbi hii neno Kiarabu, hebu tafsiri kwanza, mimi nitakutafsiria maana yake. Hizbi maana yake huu chama ya wewe unaambia fulani mchama, ana chama sawa. Qur'ani imetaja chama mbili, Hizbur Rahman na Hizbu Shaitan. Chama wa Mungu ni Rahman, Hizbullah imekuja sehemu nyingine aya, na Hizbu Shaitan, na chama wa shaitani. Sasa wewe uniweka mimi tumeweka mimi Hizbu Shaitan, maana yake unakufurisha ndugu yako Islam, sio sahihi. Sasa usitamke maneno wamekaririsha watu, wewe unataka mahizbi, makhurafi, mawahabi, hujui maana yake, sio sahihi. Lazima ujue maana yake. Neno mahizbi ni Kiswahili, wewe mtu umetamka Kiswahili lakini Kiarabu, maana yake huyu hizbi. Hizbi nini? Chama. Kweli sisi chama ya Allah, tunatarajia sisi chama wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio chama wa shetani. Na tunafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitabu na sunna na njia wema umetangulia. Sasa wewe sijalie wewe unaweka mfunguo ya pepo na moto unagawa watu, hii sio sahihi, utapata dhambi. Sasa nasaha wangu natoa katika dhati, wewe sema yote kusema kutokana mimi sijali, lakini usije ndugu yangu Muislamu unapoteza amali yako nzuri, thawabu unafanya, unasali, unafunga, unaenda haji, unafanya umra, unatoa sadaka, unafanya ibada mbalimbali, lakini siku kiyama utafilisika. Kitu umefanya wewe itachukuliwa mbele yako dhahiri shahiri. Hadithi maarufu ndefu, hadithi sahih Muslim, Mtume akamwambia sahaba, atadruna man huwa almuflis, unamjua nani amefilisika? Anasema mtu amefilisika kwetu, amefilisi mtu ambaye hana hela, hana kitu, hana nyumba, hana hela, hana dirham wala dinar. Mtume anasema hapana, mtu ukweli amefilisika katika umati wangu, mtu anakuja siku kiyama ana somo, ana haji, ana ibada mbalimbali, lakini amekuja kushtumu huyu, kumtukana huyu, kumwaga damu huyu, kamdhulumu huyu. Hawa watu watasimama mbele ya mahakama wa Allah, wanataka haki yao, na Mungu ni adil, udilifu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hawezi kudhulumu waja wake. Watu kama dunia hawa watu unaona unamtukana wako kimya, usione kimya wako dhaifu, wamekuachia Mungu, mkushtakia Mungu. Sasa iko mahakama kule, mahakama inaendesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi nani? Ardhi ushahidi, mkono wako, mguu wako ushahidi dhidi yako, mpaka ngozi wako na ushahidi. Sasa utaenda kule, amali imefanya dunia umejitahidi, unaondoka watu mbele yako. Ba watu kutoka duniani umemtukana, umemchafua, umemsambaza aibu yao. Hakuna mtu amekamilika. Lakini wewe kawaida yako unadai mtu wa dini, mcha Mungu, lakini uli mwaka huyu inache kila siku unamsema watu Waislamu. Hiyo sio sahihi. Sasa nasaha wangu, usije siku kiyama umefilisika. Leo mtu hela yako katika mfuko wako au gari yako au akaunti yako, mtu kama amechukua utasikia vibaya, huwezi kubali, utakasema hela yangu. Sasa thawabu yako yote utaondoka. Nasaha wangu ndugu zanguni, tuheshimiane, Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khair.
Kishki TV, nuru ya dini yako.